La pili nikapigwa kijembe, na mimi nakileta kama ambavyo hii nimeichukua kwenye tovuti ya The Chanzo.
Wasikusumbue wakina mbio mbio. Wakina mbio mbio hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye!
Asante sana. Huyu alikuwa mzee Azim Dewji, amenipatia jina lingine msamiati kina mbio mbio. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba wivu si wivu, si wivu. Unajua kuna watu wanaweza kuonesha wanampenda sana rais kinafiki, alafu kuna mtu mwingine anatenda kazi ya rais ili amemwamini vizuri kupitiliza, lakini kwa sababu tumeshakubaliana kwenye jamii ya watu kwamba tafsiri ya kumpenda rais, kwa mfano, moja si kufanya kazi, ni kumsifia tu, kumsifia bila sababu ya msingi. Kuna watu wanasifu tu bila sababu ya msingi, wanasifu tu. Mimi sikatai kusifu, hata mimi nimesifu, nashukuru rais amefanya hiki na hiki, lakini wao hata kazi hawafanyi. Mimi na hapa nitapenda wale washauri wa rais wote watatu, mimi nilikutana nao Havana, niliwaeleza kwa masaa 3 mfululizo nazungumza namna ambavyo Mheshimiwa Rais anahujumiwa. Niliwapa sura ya jumla na niliwapa sura specific, sura mahususi kwenye maeneo ya uwakilishi ambayo mimi nilikuwa nimepewa dhamana ya kusimamia. Kwa hiyo kama mimi ningalikuwa na wivu, basi ningetaka kuona anafeli kwenye maeneo haya. Kwa nini nilikuwa nasukuma na kusukuma na kusukuma tena kama nina lengo la kuona anafeli? Kwa hiyo mzee wangu Azim ndio mmojawapo ya wale unajua wapiga mapambio kinafiki, kwa sababu labda kuna chochote kitu anaweza kuwa anakitizama. Kwa hiyo watu kama hawa mimi kweli sina matatizo, kwa sababu alisema kwenye audience ile kubwa, nikaona nimueleze tu ya kwamba kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Lakini na mimi nilifika pale nikasema no, huku serikalini, na inawezekana yeye mwenyewe hawamaanishi hawa kufanya kazi ya umma, kwa sababu haiwezekani kwa miaka 4 unasukuma vitu haviendi. Hapana, nikasema sasa lazima chama kirekebishwe, serikali irekebishwe, tunyooshe vyote viwili. Only then mimi nitakuwa comfortable kurudi kufanya kazi kwenye serikali. Nje hapo bora niwe mtu sifuri, nifanye tu mambo yangu mengine ya msingi, kama hivi kupeana elimu na hivi. Mimi namshukuru Mungu vile shule nimeenda, nitakuwa nasimulia somo moja baada ya lingine muda wote kwenye TikTok hapa. Ni heri nifanye hivyo kuliko kukaa kwenye serikali ambayo tumekaa katika msingi wa kuto kufanya kazi kwa bidii.